Unifanyie kazi, wala usimwogope mzee Koka. Lazima
Ndio huyu.
Mzee Koko tena.
Ndio huyu mzee Koko. Mama, ndio huyu mzee Koko.
Musie wasiwasi nyinyi. Nyinyi musie wasiwasi. Mimi nakwambia nazi ndio mwisho wa radi hapa. Mzee Koko mimi ni babaishi.
Naona vile ambavyo mnafanya.
Mimi mzee Koko ni babaishi. Nyinyi ndio mwababaika, musibabaike. Mimi nawaambia mimi ni Mama Halima.
Mzee Koko.
Nimewambiaje?
Amepotea.
Unajua alikuwa hivyo ndio anatufanyanga kila wakati mama tukiongea.
Amepotea. Hivyo ndio anatufanyanga.
Nataka huwezi trust mwanaume 100 but 99.
99.
Nimetoka mission, sijapita hata kwetu, nimeland hapa. Kwa nyumba yangu unaniletea malaya, malaya kwa nyumba yangu wewe.
Ngoja kwanza.
Hakuna malaya.
Kai. Kai. Jesus. La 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 la. Umeona? Nikaribie kabisa.
Karibia uangalie kenye iko ndani.
Niangalie ndani. Guy. Guy, Jesus. Mzee, ni nyoka inatoshana hivi.
Hiyo
Mama zimetusaidia. Huyo kijana tulimfunga akili zake kabisa, hata ajielewangi, anakuanga kwa upande wetu kabisa. Yeye ako kwa upande wetu.
Na mimi nataka awe chini yenu, wacha kuwa upende wenu.
Ako chini yetu. Msichana wangu akikohoa anaitika, hivyo ndio nataka.
Hivyo hata Ndio nakwambia sasa, ninatengeza dawa hiyo dawa sasa atakuwa yani, akisema
Madawa zingine.
Anaitika.
anaitika, Akisema ha, nakwambia ndakupa dawa.
Ndio hiyo sasa.
Ukikohoa anaitika, ukiachimua anaitika.
Ndio Ndio hiyo sasa mama
Nakwambia saa zote we ukimsemesha yuko chini ya nyayo zako. Sasa akipandisha
Lakini dada Mama Halima,
akipandisha na mimi ndamshukisha.
Akipandisha wewe cheza naye.
Ha, we ngoja, akipandisha tu
Cheza naye. Sasa pandisha zote zile za Kipemba.
ndamchezea msingindo wote, nakwambia ndamvalia njuga hata mimi
Lakini usijali.
Guy.
Hey, nasikia uchungu sana. Hey, kufunga mtoto wangu na hizi vitu.
Mama Kate.
Mtoto wangu hawezi kuwa na amani.
Angalia. Angalia.
Mama Kate.
Ndio mzee.
Nakwambia mimi mzee Koko tutapambana kwa sababu mimi nishamuona nikamuona na kila saa namwangalia namuona ataka kushindana na mimi. Na mimi nawaambia musitie wasiwasi. Naona ile nyoka nilikupa nini upeleke huko. Hiyo nyoka ashai ataka kukutoa kwenye mwili ambapo hey, huyu Mama Sikuani. Mama Sikuani, ngoja nikwambie ule mzee Koka nishamuona mambo yake si mazuri. Ona zile dawa niliwapa wale wagonjwa wangu.
Mzee Koka.
Mzee Koko. Nakwambia zile dawa niliwapa wale wagonjwa wangu ashaziharibu. Hata ile nyoka niliowapa wale ashamtia ule mtoto yuko nao mwilini. Mimi nataka ule mzee Koka asiitoe.
Mzee Koka mkali sana.
Huyu mzee Koka bwana.
Ametuhangaisha.
Huyu mzee Koka mimi hata sijui, lakini mimi na yeye tutaonana. Manake hawezi shinda nguvu zangu. Nguvu zangu ni zangu, si za mtu mwingine. Yeye ajifanya na maruhani, tamuonyesha maruhani yake pale anafika kwangu, hapa kwangu mwisho. Hapa ndio mwisho wa maruhani yake. Haya, niambieni wenzangu. Niambieni wageni wangu, mambo yamekuwa vipi? Manake hapa nayaona haya mambo si mazuri. Ni kweli si kweli?
Ni ukweli kabisa.
Naona mumeharibikiwa, manake hata zile vitu niliwapa zile sioni zikiwasaidia.
Hazitusaidii.
Na nakwambia mimi mzee Koko tutapambana kwa sababu mimi nishamuona nikamuona na kila saa namwangalia namuona ataka kushindana na mimi. Na mimi nawaambia musitie wasiwasi. Naona ile nyoka nilikupa nini upeleke huko. Hiyo nyoka ashai ataka kukutoa kwenye mwili ambapo mpe kila kitu chako kitakuwa chake. Mamake hataona kitu ng'o. Huyo mwanamke wake ndio kabisa hatamjua wala hatamuona.
Ndio hiyo Mama.
Manake wanawake ni wabaya.
Basi alivyosema dada Halima, nikukate. Alivyosema mamake Brenda, na Brenda yualia Brenda kwa sababu ya huyo jamaa kashamuacha. Hebu msaidie vile atakavyomfanyia.
Haiwezekani. Haiwezekani, nakwambia hii dawa. Ule mwanamke
Brenda, mrudie mumewe.
Wacha nikwambie Brenda hata ushinda akimtafuta ule mwanamume wa kazi gani?
Hivyo ndio nataka aje yeye mwenyewe.
Ule mwanamume ndio atakuja mwenyewe, kwa sababu
Aha.
Tunaamini mama sana.
Wasikie hapa mama Halima mshafika,
ule mwanamume aje mwenyewe. Usikubali kwenda usidanganywe na mtu, utaenda ati utaenda kumtafuta,
Ndio hiyo sasa.
Mm.
atakuja mwenyewe.
atakutafuta tena, atakuja amelia, amekupigia magoti, atakuwa
Na ni ukweli mama,
Hatutaki macho yake ifunguke kabisa.
asiwahi funguka macho.
mimi nakwambiaje, usijali mtoto wangu,
Mm. Mm.
Ah, mamake Brenda, hapa mmefika kwa mama Halima,
hapa umefika.
Mm.
basi hapa ndio mambo yote.
Mm. Ninashukuru mama ametusaidia, lakini kwa kusema ule ukweli, tangu tukanyaga kwa hii boma ya mama, sisi tumeona mambo makubwa yanaendelea kabisa, kwa sababu
Aliyeelekeza huku nani?
mama tangu vile alishika huyo kijana akili zake, yeye kila wakati kwa upande wetu kabisa enyewe hajawahi ruka kwa upande ule mwingine, anakuanga kwa upande wa msichana wangu, hata mimi ananizuia kabisa.
Ah, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua kuna wakati wamekuja na vita huyo wanataka kunichapa, lakini huyo kijana alisema usijaribu kugusa mama mkwe wangu.
Kuna wakati kidogo watupige.
Hata
Nilifurahia sana mpaka nikasema mama alitupea dawa mzuri.
Si unaona, si unaona, ndio nakwambia Pemba nzima hakuna, wote wasema tumepata kiboko ya njia.
Mm, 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 mm,
Mama Halima anatokezea Pemba pahali gani?
mhm, ehe,
Nikamwambia msitie wasiwasi, mimi nilishuka kama kushuka, nilioteshwa nikaambiwa hiki chungu umepewa ni cha uganga, na huu uganga
mm, ehe, mm, mm, mm,
wasaidie walio na
ufanyie kazi,
mm,
matatizo.
wasaidie wenye matatizo.
mm,
Sasa na mimi nakifanyia shughuli zote hapa,
mm,
Hapa hatuui, hapa haturoge, hatuharibu,
sitaki hapa ni kutengeza tu,
mm,
hapa twatengeza
lakini
mm,
sitotaka yani wenye matatizo tuwashike,
wenye matatizo waje
mm,
tuwaonyeshe ile njia ya kutoa matatizo, na mtu akijaribu
tuwasaidie. Anayewapiga vita naye
mm,
ataumia yeye.
mkishafika hapa kwa mama Halima, basi mkiondoka hapa na huyo naye basi shauri yake.
mm. Lakini mama, wakati ule mwingine ulituambia tu mtu akijaribu kutuchezea tu ukiongeleza yule nyoka ulikuwa umetuambia tuweke kwa chungu.
Na huyo nyoka,
Kama ni kuua anaua. Na ukweli tukimwongelesha hivi alikuanga anaenda, huyo mtu alikuwa anaenda akiendanga.
Huyo nyoka unajua walimchukua,
kwa hiyo nyoka hamuna.
lakini sasa hatuna nyoka, hatuna hata ile kukutulizika.
Hatuna, walichukua nyoka. Hata yule kuku mwenye ulitupea tukashika ati akiendelea kuoza na yule Kate anaendelea kuoza mwili.
Oh, acheza na mimi sasa,
Alichukua kila kitu.
Alichukua na amekataa kurudisha.
Hapana, mama Halima, mama Halima, hawa wenye kubeba hizo vitu nao
acheza na mimi sasa. Sasa ndio nimemjua, kumbe aweza cheza na mimi.
Mm.
pia unafaa pia wazingatie unavyotaka wewe na utakavyoelekeza.
Na kuuliza huyu kuku nilivyokupa, nilikwambia umzike vipi? Akiwa na manyoya au hujamchinja?
Mm.
Wewe ulimchinja nini?
Nilimchinja lakini sikumtoa manyoya.
Unaona hapo ndio umekosea hiyo dawa.
Oh, nimekuambia nilielewa vizuri, hawa ushakosea, hawakufanya vile ulivyotaka.
Umekosea hiyo dawa kwa sababu ilikuwa kwa umziki alivyo na manyoya na kichwa na maguu mzima kabisa,
Ndio hiyo sasa.
Mm.
angefanya kazi kila akilia kule kwenye mchanga chini naye.
Haya, mama Brenda, ushasikia?
Sasa ndio tulifanya makosa,
Kumbe
Tulisahau.
tulikosea. Nilishindwa
lazima uwe
Tulikosea
hizi vitu zetu zikakuja
makini sana,
kidogo.
kujulikana namna gani.
lazima uwe makini sana unavyoambiwa dawa hii nenda kaifanya hivi, uwe makini sana.
Mm,
Ukiteleza kidogo ama ukikosea kidogo, basi ndio kushaharibu kila kitu.
kosa ndio maana unajua wametulemea mpaka tukashindwa.
Sasa ndio mpaka tulete kuku mwingine sasa hapa, na turudi tuifanyie kazi ile nyoka, iwe kitembea kwake kwenye maguu, kwenye mashikio, kwenye pua, kwenye mdomo.
Mm.
Apumbazwe mamba na akili.
Ndio kila ikiingia kwenye mashikio akafungua akili, ikiingia kwenye pua asiachimue.
Afungwe akili. Mm.
Wewe nyanya mama mamake Brenda, msaidie huyu
Hapa sitaki achimue mimi,
Ni
msichana ni mdogo,
sitaki akohoe, nataka
mtoto. Mm.
umsaidie wewe, umsaidie
asikize vile unavyotaka wewe.
Mm.
awe makini sana. Jua mtoto mdogo, alafu watoto wa siku hizi hawasikii maneno.
Mm. Yeah.
Wewe utamwambia fanya hivi, atakwenda kufanya zake.
Na anafanya vitu zake.
Wewe umsaidie mwanao ndo upate manufaa.
Mm. Ni
Atakapopata mwanao, wewe pia utafanikiwa.
ukweli. Mm. Kama ukweli mama ametusaidia, najua mimi kosa makosa.
Sasa sumona kosa, mnalalamika, umeona makosa ya mwanao.
Ingawaje mama Halima, kitu moja nataka kuambia, huyu mzee Koko ndiye ako na nguvu sana.
Maanake mara ya kwanza kama
Hakuna nguvu mzee Koko anayo kumshinda mamake Halima. Hapa ushafika kwa mamake Halima. Hakuna nguvu mzee Koko anayo. Mama Halima ushamwangalia mzee Koko kamwona na uzito wake.
Ndio nakwambia, ndio nataka
Hebu ujaribu kumuona na ufunge hizo nguvu zake. Hatutaki kuona tu akitutokea hapa.
Ametutesa, ametutesa.
Ametutesa sana.
Tumehangaika juzi amekata mamangu mkono. Hata ni leo amerudishiwa mkono amekuwa sawa kidogo.
Hata msijali, haya yameshamalizika.
Mm.
Wataka hiyo dawa?
ndio naitaka. Alafu sasa
Hakutumia.
Mm.
hii dawa nataka nikufukize kwanza, ikutoe yale zile vitu amekuja kukuzingira nazo.
Uende na
Mm.
Alafu sasa mimi ni deal na mzee Koko kwanza, kabla sija deal na huyo bwanako, nataka ni deal na mzee Koko ndio yani asije
Mm.
nisaidie nini?
akamtegua tego zile mimi ninakufunga.
Hiyo ndio shida kubwa kwanza.
Umenielewa? Manake ataka kukutegua kule mimi ninayekuweka, na mimi sifahamu mimi kuchezewa na mtu hapa.
Mm. Mm.
Ngoja nitafute vifaa vyangu kwanza. Ushanielewa?
Yeah.
Naam.
Hizi vifaa vyangu mimi haizani na mimi bwana.
Mm.
Hebu mama sikuoni.
Naam,
Sasa hii no ndio mimi ndio naitaka.
dada Halima, hii dawa alafu kisha
Hebu tia maji ndio upate kuitoa vizuri.
ute vizuri, ndio pia ipate kutokota vizuri.
Manake ndio nataka. Manake ndio nataka mimi nimkomeshe na ida. Unaona vile inachemka?
Eh,
Atakuwa akichemka mpaka ndani ya roho yake.
Ndio hiyo
Waona
ndio hiyo sasa.
tumepata
ndani ya hicho chungu,
Hii.
kabisa.
Ndio hiyo sasa.
Wewe na vile achemka?
angalia ndani ya hicho chungu
Nimeona
Sasa hawatatuhangaisha tena.
Atakuwa akichemka mpaka
hawatatuhangaisha tena.
Walikuwa wanaona wametukalia.
Si nilikwambia tukifika kwa Mama Halima ni mwisho.
Hao watu ni wabaya.
Hapa tuko sawa.
Eh.
waona? Unaona?
Eh, kabisa.
Vile imechemka. Imechemka mpaka ndani ya roho yake.
Eh,
Sasa unifanyie kazi.
Mama Halima. Mama Halima.
Kijiti.
Saidie.
Nakwambia nataka hii kazi unifanyie. Umechemka hadi ukachemka ukatoa machozi yako yote na povu.
Mm.
Sasa nataka hii dawa imuingie, imtie homa, awe muoga, apende, amchukie yule.
Natembea sana napata jasho
Wajua yule ajifanya yeye ajua kuchukua, lakini sitaki mimi kuchezewa ati kunyang'anywa nyang'anywa vitu hovyo.
natembea sana napata jasho.
Sitaki huyu mtoto ateseke kwa sababu ya kwamba mzee Koko ana nguvu. Nguvu gani?
Mm.
Nguvu we. Hebu unaona yuachemka bado?
Mm.
Wewe utaendelea kuchemka, lakini na mimi nitaendelea kukufanyia kazi yangu mpaka usikie wewe.
Piga sana.
Mm.
Na ulikuwa unasema unataka yale ile dawa utietie huku ndani ya beseni.
Iko sawa. Sasa hii dawa ilete, lete yale maji mama, sikuoni.
Mm.
Hii hapa.
Haya, hebu ilete. Okay. Haya mavusho haya nataka niwafanyie kazi na shughuli zote hizi.
Tukifika hapa.
Hizi dawa.
Hapa sasa watatuona.
Aiga mbuya ngokora tore amang'ana aya onsi pi. Kende nkeiyo iga aria, onye omzee Koko na omonto bosa, tagotonyara.
Aspinkara. Omanyete konya batoisaransire. Ase batokorire
Ushanielewa?
Nagotebetie ng'a naki, tokogenda ase Mama Halima, kera egento twakorire, erio tokorete, omomura oria tokorete ase obongo,
amang'ana ara twakora. Twatokora amang'ana Bono riata igocha koemanya.
bono takoemanya nonye.
Hii dawa nifanyie kazi. Dawa na kutuma na kuambia mimi mzee Koko tutapambana, kwa sababu mimi nishamuona nikamuona, nami kila saa namwangalia, namuona ataka kushindana na mimi.
Naamini huyu mama, namuamini. Mm. Mm. Mm.
Na mimi nawaambia musitie wasiwasi.
Eh, ako na nguvu sana.
Mm.
Mm.
Unaona ile nyoka nilikupa nini upeleke huko?
Mm.
Hiyo nyoka ataka kukutoa kwenye mwili ambapo ataka kusasa kujifanya yeye ndio mwenyewe kabisa. Na mimi hiyo nyoka nakupa kinga yako kwa sababu ushaharibiwa mwili wako wote.
Ametua mpaka alinikata mkono.
Amechukua vitu zetu zote.
Ni basi nakwambia huyu mzee Koka, ngoja niseme na mama Sikuoni. Mama Sikuoni, basi tuambie wale wagonjwa zile dawa zote niliwafanyia, hana hata mmoja, nakwambia mpaka yule nyoka.
Naam, mama Halima. Dada Halima, kwani huyu mzee Koka ana nguvu kiasi gani?
Mimi nakwambia siwajua ana maruhani.
Koka ana nguvu kiasi gani?
Mimi nakwambia siwajua ana maruhani.
Koka ana nguvu kiasi gani?
Mimi nakwambia siwajua ana maruhani. Nane. Mimi ikifika tu jua likipinduka tu ndakoko nishamvalisha.
Hebu shughulika naye, shughulika naye, maanake mzee Koka
Lakini sasa ninajenga dawa nyingine.
Mm.
Hiyo dawa itawasaidia. Mzee Koka hana hata siku moja Atajaribu kutoa hayo maruhani yake.
Msaidie dada Halima,
Ametusumbua sana.
Tunashukuru sana mama Halima.
Ana siku moja atajaribu huyu mzee Koka kwangu mimi, acheza na mimi, acheza na mimi.
msaidie.
Mi si wa kuchezewa hivyo ovyo ovyo.
Huyu mzee Koka wafaa umwonyeshe wewe untoka wapi, untoka Pemba ndani, akuelekezee.
Ajui mwanangu, hajui Pemba kuna nini. Kuna siri kubwa kule Pemba.
Atakuharibia mambo, utakosa wateja.
Na mtu anayekaa Zanzibari tu ndio yajua siri ya Pemba, lakini yeye mzee Koka antoka hapa hapa haja kunchezea chezea.
Aha.
Ngoja nitamuonyesha.
Eti mzee Koka,
Sasa mimi nawaambia kwa hisani, mimi nina dawa na tena nawaambia mkienda musibabaike, wala hata mkimuona hata msimjali, kwa sababu ninawapa kitu cha sawasawa.
msibabaike kabisa, msibabaike kabisa, wala
Sawa.
Hichi kitu ni cha sawasawa.
msimwogope.
Mama usiye wasiwasi, mama Halima, mama ke Halima, usitie wasiwasi, manake mimi ndio mwisho.
Huyu binti yako aitwa nani?
Tunakuaminia.
Brenda.
Aitwa Brenda.
Mtoto wako aitwa Brenda.
Eti binti aitwa Brenda.
Oh, ngoja ngoja kwanza, hebu nimwangalie vizuri. Mbona? Nilikuwa nikifikiri naipiga ya mwingine, kumbe ni ya Brenda. Basi huyu mzee Koka hamuwezi, yani mshamchafua.
Huyu hapa Brenda mwenyewe.
Kama ni Brenda, mzee Koka ataka fanya nini? Hafiki, hatoshi.
Basi mwambie kabisa, mwambie kabisa mamake Brenda na Brenda unavyotaka, wataka nini, wahitaji nini?
Sasa mimi kitu nahitaji, nataka muniletee nazi moja tu ina
Lakini mama,
Ah, lakini walipokuwa hapa uliwaambia waje na nazi,
lakini sasa sijui, sina fahamu kama wameileta ama mmekuja nayo.
mkuja nayo
Tumekuja nayo, tuko
tumekuja nayo mama, lakini
Oh.
nayo.
mama tunataka kukuelezea kwanza. Unajua ule wakati mwingine tulikuwa tunakuelezea kwa simu na simu yenyewe hatukuwa tunasikizana kwa sababu kila mara hao watu walikuwa wanakuja wakiingia hivi ndio tunataka kuongea, tunaona tu huyo mzee Koka saa shuka, hatujui anashukanga.
Hatukuwa tunasikizana vizuri. Wanatupiga vita
Hata hapa tunaweza kaa hivi, ni vile wewe uko na nguvu zako, unaweza mpata hapa mpaka unashindwa huyu ana nguvu gani.
na umpate hapa.
Unajua mara ya kwanza ule wakati nilikupigia simu kwa sababu alikuwa ameenda kwa nyumba ya msichana wangu, ile sanduku jeneza yenye ulinipatia, yenye uliniambia ni watoto waende waweke kwa nyumba yao cha kulala, chumba chao cha kulala
Ndio. Chini ya pale karibu na chini ya kitanda, lakini si ndani ya kitanda, chini kabisa.
karibu hapo kando hapo sasa. Unajua tulienda tukaiweka hapo. Huyo sanduku ilipatikana. Huyo msichana mwenye alikuwa ameolewa na bwana ya msichana wangu Brenda. Sasa huyo kijana, huyo msichana alitoka tu misheni, vile alitoka misheni akakuja na kijana mwingine anajiita sijui Bonifi.
Na watu wengine hapo wanaitwa sijui BonVee, wamekuwa wakituhangaisha.
Wametuhangaisha mama, wametuhangaisha. Hiyo sanduku ikakuja ikaonekana vile ulisema isiwahi onekana.
Ha ha ha.
Ikawa tena vile nilikupigia simu hatukusikizana.
Ha ha ha.
ilionekana vipi? Dada Halima, unafaa uambie kabisa,
Ilione
Ha ha.
wanafaa wawe makini, muwe makini sana.
Nauliza, niliwaambia muweke kwenye tendegu la kitanda, muliweka hapo chini ya tendegu?
Ndio tuliweka mama.
Oh.
Lakini huyu naye, huyu kijana anaitwa Bonifia anakuanga na kijana na mzee mwingine anaitwa Mzee Koko.
Anaitwa
Ako na nguvu sana, hata mara kwa mara tukimgusa hivi vile wewe tunakugusa hivi, tulikuwa tunapata shock.
Ah, ndio huyo mzee Koko.
Ha.
Hatuwezi mkaribia.
Ha.
Tunaanguka chini mara kwa mara, walikuwa wananiangusha chini.
Unaona huyo mzee Koko mimi hawezi nishika hivi, atayayuka, atayayuka.
Ah, mzee Koko hapa ndio mshafika. Mzee Koko hana lake jambo tena, hana wezalo tena, hapa ndio mshafika.
He. Hapa mmekuja, hapa ndio mmekuja kwenyewe.
Tusaidia haki.
Msitupe pesa zenyu mkienda kumtafuta mtu mwingine.
Sawa.
Hapa nakuambia ndakupa kiboko ya njia.
Tunashukuru sana mama. Mama, nakuamini, mimi nakuamini
Nakuambia
Tunakuaminia.
sana.
uliza Pemba mzima nani anayefanya hii shughuli.
Muliambiwa kwa mama Halima,
Mimi peke yangu.
Tuliambiwa kwa mama Halima ndio mambo yote. Ndio maana wakati ule nilikuja mara ya kwanza nilikuwa nateseka, hata
Ndio kila kitu.
basi hapa mshafika.
zile vitu ulikuwa umetupea
Amwambie nenda kwa yule mwingine, manake naona nguvu zake zimenishinda na nguvu zake ni nyingi. Mimi nimejaribu nimeshindwa, lakini huyu mwenzangu amenizidi kabisa. Haya. Haya mwenzangu. Niambie sasa. Tuwafute haya mavusho tuwafungia na nini hawa? Manake kabla mzee Koko haja kuingia. Manake mzee Koko ajua ana maruhani.
Umeshamwona dada Halima
Mimi naona kama namuona kama yuko njiani.
kama yuko njiani?
Yuko njiani.
tena akuje huku.
Namuonaona katika lakini msitie wasiwasi, mko hapa.
Wala msijali.
Hata msitie wasiwasi, manake ataka kunijaribu.
Lakini mama, Mama, ile kitu nilikuwa nakukumbusha hapa, unajua msichana wangu hawajawahi achana na mzee wake. Na yule msichana hatujawahi kubali. Unajua tu mimi nikiwa na ile dawa yenye ulikuwa unanipea, wakifika pale wanashindwa. Unajua walipiga nyumba radhi. Uko na habari? Si nilikupigia
Nilipigiwa simu na nikaonyeshwa. Nikaambiwa mpaka nyumba
walipiga nyumba radhi.
Sasa ngoja ngoja.
Nazi tuko nayo.
Sasa hiyo nazi ndio mwisho wa radi. Ehe. Sasa ile nazi nikiivunja pa, radi nayo itakwisha pa.
Mama,
Basi mtabaki salama.
Asijaribu kukubali huyu kijana, asijaribu kukubali kuingiana na huyo askari.
Wewe mimi nakwambia niachie mimi mama. Wewe hiyo si kazi yako. Mimi nakwambia hiyo radi na hii nazi yangu nikiivunja pa, na hiyo radi nayo pa, hautaiona siku ingine. Ngojea mama.
Asante mama. Nakuamini. Nakuamini.
Ngoja nikutengezee kazi. Manake naona nyinyi mwacheza. Mwaniona mimi ni kama namuogopa Koko.
Alafu mama,
Mimi kwanza huyo Koko ndio namtaka sana kwa sababu
namuogopa sana mimi.
Basi wamfanya vizuri wamkuja na nazi. Sasa huyo mzee Koko sasa
mfunge kabisa. Hatutaki unaona tukikuwa na kikao chochote, asijiwahi jaribu kuingia kwa kikao chochote.
Wala usijali na mzee Koko, mradi ushampata mama Halima. Hata usiwe na wasiwasi.
Sasa si umeona nimewaambiaje?
Nimewaambia yule mzee mama hawezani na mzee mama Halima.
Hata kama yeye ndiye ametoka hapa saa hii.
yule mzee Mambo yetu.
Huyo tumesema. Mama asante. Alikuwa anatusumbua. Angekuwa amekuja hivi saa hii anaturushia kujikuna. Aturushia tu mimi saa zingine ananirushia sisi hatuongei. Tunashindwa tufanye nini? Haki mama Halima umetusaidia.
Asante
Kama ni huyu mzee ametoka hapa kwa dakika mbili.
Hata ile radi alipiga kule sasa hakuna hawezi piga tena. Ushanielewa? Manake mimi najua mimi sifundishwi hii, nakwambia mimi niliambiwa hichi chungu. Hichi chungu.
Sasa tumemaliza ile mangana hadi
Huyu mama ni mwisho. Huyu mama anakuanga mwisho. Wewe hawa watu
Si nilikwambia nishamchemsha, nishampika, ashaiva. Mimi nilijua nitamfungia
hata mwenye alituleta hapa. Alikuwa sawa kabisa.
Hapa kutoka Dubai wanakuja hapa kumtafuta mama Halima. Na wakija kila kitu inakuwa sawa kabisa.
Sasa
lakini mama ni wewe uko sawa.
Umetusaidia sana.
Sasa mimi kitu nataka nitawapa dawa. Huyo ataaoga nayo. Na muta ingine mutaifunga pale kwenye mlango. Na haya maji mkifika utachanganya na ile dawa ndakutilia.